Wa kampeni ukaende kuwa sawa. Kwa hiyo itabidi mnisamehe sana kama nitawagusa wengine. Mheshimiwa Spika, tokea hii miswada imekuja hapa bungeni, ilikuwa tarehe 10 Novemba mwaka 2023. Nimeiangalia vizuri, nimeiangalia vya kutosha, lakini kuna kitu sikukiona. Mimi Mheshimiwa Spika nitachangia mswada mmoja tu, mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Sikuona mahali ambapo vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia vimetambulika kama kosa la uchaguzi. Hakuna mahali popote, hilo nimeliona. Mheshimiwa Spika, na mimi kwa nini hili nimeliangalia sana? Mimi ni mhanga, mimi ni mbunge wa jimbo mwanamke, nimeanza kugombea jimbo tangu 2005 nakutana na haya mambo ambayo wengi wanayachukua kwamba ni madogo. La hasha, manyanyaso ni makubwa sana wakati tunapogombea. Mheshimiwa Spika, kwanza naipongeza kamati, nampongeza mwenyekiti kwamba hata yeye hili ameliona. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana sisi kina mama kwamba umeona kwamba hapa kuna kitu kimeachwa, kwa hiyo kipenyezo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kikamilifu kwamba zipo sheria zinazosimamia masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kwa umahususi wa unyanyasaji wa kijinsia na ukatili katika uchaguzi, hii inabidi iwe maalum ndani ya uchaguzi. Hatuwezi kutumia ile ambayo inaendelea ile ya wote. Sasa Mheshimiwa Spika, mtanisamehe mimi nizungumze kwa mifano. Na Mheshimiwa Spika, uniwie radhi sana, kina baba mniwie radhi sana. Nitoe mfano ili serikali mnielewe kwa nini Mama Anne Kilango anang'ang'ania kwamba unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye chaguzi uchukuliwe kama mnavyochukua rushwa. Kwa nini? Kwa nini lichukuliwe kwamba hili ni kosa la uchaguzi? Mheshimiwa Spika, mwaka 2005 wiki ya pili nagombea uchaguzi jimbo la Same Mashariki. Lakini ndugu zangu wote tuelewe kwamba kuna vitu viwili ambavyo vyote ni vya kawaida huku duniani. Kupendwa ni kitu cha kawaida, kuachwa ni kitu cha kawaida. Hakuna kitu ambacho ni cha ajabu hapa. Sasa wiki ya pili ni mgeni mwenzangu akasimama jukwaani akazungumza, akaingia ndani ya ndoa yangu. Kwa hiyo sasa ananifedhehesha, ananikatili, ananinyanyasa. Haikuwa haki. Akasema mambo mazito kweli kweli, sikuwepo. Narudi jioni mimi nyumbani kwangu nakuta wanawake wa CCM wote wamekimbia nyumbani kwangu. Jamani, kuna mtu kafa? Hapana mheshimiwa. Ni nini? Mwenzio amesema mambo makubwa, tumeona tukufuate. Kasema nini? Kasema hufai ubunge kwa sababu jamani, huko nje mnisamehe wanangu, mnisamehe, kila mtu anisamehe, kwa sababu unampeleka mume wako polisi. Kwa hiyo hufai ubunge. Ikawaje? Wanaume wote walinuna na sisi wanawake nikaona hiyo kazi kubwa. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti, huku kuna kazi, nikamweleza. Nikampigia mkurugenzi, naomba unibadilishie ratiba niende pale pale aliposemea kesho yake. Nikaenda pale pale aliposemea. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni kweli nilikuwa nimempeleka polisi. Si lazima nikajitetee kwa nini nilimpeleka polisi. Na ndugu zangu, wakati mnapoachana mke na mume mkiachana, kuna heka heka nyingi, ni za kawaida, ni za kawaida. Sasa mimi ilitokea mwenzangu ameniacha, kumbe alikuwa bado anani penda penda. Sisi akanikuta napiga pasi ili nikimbie kwenda wapi? Kanisani. Akaichukua ile pasi kama ilivyo, akaibandika mgongoni, ikaondoka na nyama yote.
Mheshimiwa Spika na wabunge wote wanawake kwa wanaume mliopo hapa, nitaenda wapi? Nikakimbilia polisi, nikapewa PF3, ndio nikaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa nirudi kuwaeleza wananchi kwenye ule mkutano kwamba ni kweli nilimpeleka polisi, sababu ni hiyo. Ilibidi lazima nikafungua vifungo vyote polepole, nikawaonyesha ule mgongo ulivyo. Wananchi wanaume kwa wanawake wakaona ile pasi, manake ni alama kubwa. Imebidi Spika niseme hili neno ili serikali muone umuhimu, serikali muone umuhimu wa huu unyanyasaji wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia unavyotokea huko nje kwenye kampeni. Hiki kitu ni muhimu sawa sawa na rushwa. Wanawake tunateseka. Na kitu kingine mkiangalia, Mheshimiwa Spika, msidhanie hawa wanawake hapa ndani wote hawataki kugombea majimbo. Wanataka hofu, hofu ya kuogopa haya manyanyaso. Wote wanapenda na wote wana uwezo, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie kitu kimoja. Hili suala la unyanyasaji, ukatili wa kijinsia, msilichukue kwa udogo serikali. Na sasa nawaambia Mheshimiwa Spika, sisi Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi tunamgombea mwanamke wa urais mwaka 2025. Na Mheshimiwa Spika, wanawake wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima tuna wivu mkubwa na mgombea wetu uliopitiliza. Hatutakubali tukakutane na lugha hizi wakati mgombea urais wetu anastahili apewe urais. Amefanya kazi nyingi sana. Hatutataka mgombea urais wetu badala ya kutetea chama chake na kazi zake alizofanya kwenye nchi yetu kwa miaka 5 aanze kuambiwa vitu vya kijinga. Kwa nini sasa serikali msione umuhimu wa kufanya haya hivi viwanja vya mikutano vikawa na amani kwa kuweka kwamba unyanyasaji wa kijinsia liwe ni kosa la uchaguzi? Kwa nini msiweke ili mkafanya viwanja vikaenda kuwa ni viwanja vilivyojaa amani? Mheshimiwa Spika, naomba serikali nielewe kwamba mimi ni mtu mzima, nimetoa mfano ambao haukuwa wa lazima, lakini serikali mnielewe tafadhalini sana.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kilango, kuna taarifa. Mheshimiwa Kilango, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa George Kakoti.
Naomba nimpe taarifa msemaji mama yangu kwamba katika kura za maoni za mwaka 2000 alipogombea ubunge, nafahamu jinsi alivyonyanyasika. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie kuondoa unyanyasaji kwenye chaguzi zetu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru sana, nakushukuru sana sana sana. Lakini waheshimiwa wabunge, mjue mimi ni umri wa mtu mzima, mpaka nikaja nikasema kitu hicho. Nina wanangu nje, na wajukuu, nina mtalaka wangu, lakini nimekisema ili serikali muone tunateseka. Sasa naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kumnukuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba aliyoitoa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York tarehe 23 Septemba mwaka wa 2021, ambapo nimejaribu kuitafsiri Kiswahili. Anasema, mwanzo wa kunukuu, kama rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yangu, mzigo wa matarajio ya kufikia usawa wa kijinsia ni mzito zaidi kwenye mabega yangu. Natambua kwamba kuwa muumini wa usawa wa kijinsia pekee haitoshi. Serikali yangu inafanya mapitio ya sera na sheria ili kuja na mipango inayotekelezeka na kupimika ili kuhakikisha tunafikia uwezeshwaji wa kiuchumi kwa wanawake, ikiwemo pia maeneo yote yanayohusu usawa wa kijinsia. Mwisho wa kunukuu. Sasa Mheshimiwa Spika, Rais anataka hii 50-50 sana. Ataifikiaje kama viwanja vya kampeni vitakuwa vina sura ya kuwanyanyasa wanawake kiasi hiki? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, wanawake wote hapa wana hofu. Sio kwamba hawawezi hawakuwa wabunge wa majimbo, ni hofu haya yanayokutana na sisi. Iwapo hii sheria itaweka hili katazo, ikachukua unyanyasaji kama ambavyo wamechukua rushwa, liwe ni katazo kubwa, wanawake wote watagombea majimbo, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, Kwa kuwa kumekuwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia katika chaguzi na jambo hili lina madhara makubwa ambayo yanafifisha demokrasia, tunapendekeza sisi haswa kina mama katika sehemu ya pili inayohusu makosa mengineyo katika mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kiongezwe kifungu kipya kama ifuatavyo: Ibara mpya itakayotambua vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika uchaguzi vitakavyofanywa wakati wote wa uchaguzi kupitia kampeni, mitandao au njia yoyote kuwa ni kosa la uchaguzi na adhabu kali itolewe, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo imefanyika kwa vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kunisikiliza. Serikali na wanyenyekea na wanyenyekea, hili mliangalie sana ili viwanja vyetu huko kwenye kampeni viwe na amani. Asanteni sana. Asante.